Naam, karibu tena mtazamaji, tuingie katika mahojiano yetu tujue harakati za kutatua mgomo wa wauguzi ambao unaendelea nchini zimefikia wapi, tukiwa na wageni hapa studioni. Na kwanza kabisa nianze nawe Seth, je, kuna wauguzi ambao wamefutwa kazi au mgomo umefikia wapi kufikia sasa?
Vile najua ni kwamba hakuna muuguzi yeyote ambaye amefutwa kazi. Yale ambao ninajua yanaendelea ni kwamba vitisho ndio vinaendelea, na katika mgomo wowote, mwajiri akiwa ni wa serikali, akiwa ni ule usio wa serikali, huwa ni vitisho, ni kawaida. Lakini nikilinganisha hospitali za missionary na zile za serikali, naona kwamba hospitali za missionary na zile za binafsi zina wachali sana wagonjwa wao kuliko zile za serikali. Kwa mfano, kulikuwa na mgomo ambao ulikuwa kule Kijape, na mgomo huo nakuambia Zubeda ulitatuliwa kwa muda mfupi sana, ambapo hata sikuamini katika maisha yangu kama mwanaharakati wa kutetea haki za wafanyakazi, sijawahi kuona mgomo ukisuluhishwa kwa njia ya haraka na kupata suluhisho mwafaka vile tulivyopata kule Kijabe Mission Hospital. Na ninawapa pongezi kubwa kwa sababu viongozi wa hospitali Kijabe Mission Hospital wanachali maisha ya wananchi na wagonjwa wao. Tulifanya suluhisho, tukafanya mkataba wetu ambao tulianza mwaka huu tukamaliza, wakapewa asilimia 36.5 wahudumu ambao ni wauguzi ambao wanafanya katika hospitali ya Kijabe. Kwa hivyo ukilinganisha vile Kijabe ilisuluhisha mgomo wao na sisi kama chama, huwezi kulinganisha na serikali hata kidogo.
Tumeangalia hali ilivyo katika baadhi ya hospitali za kaunti na tumeona baadhi ya sehemu hizo wamesema kwamba wauguzi bado hawajarudi kazini. Kwa hivyo tatizo liko wapi hasa? Nini ambacho kimekwamisha mazungumzo haya kufikia sasa?
Tatizo ni kwamba serikali haina haja kusuluhisha mgomo kwa sababu wao, kitu cha kwanza ni kwamba hawapati huduma za afya kutoka katika hospitali za umma. Kwa hivyo hawana haja kuhakikisha kwamba hospitali za umma zimeimarika. Ingawa sitataja majina, lakini nataka kuambia kwamba baadhi ya viongozi ambao wana usemi mkubwa katika serikali, ambao wanaweza hata kutufanya sisi mambo mengine yafanyike, wao wako na hospitali za binafsi, na wangependa sana mgomo huu uendelee ili hospitali zao za kibinafsi ziendelee kufanya biashara kwa wananchi maskini ambao wanaendelea kufa. Kuna mambo ambayo kama sisi wauguzi tunasema kwamba tunaangaziwa kama watu ambao hatuna maana yoyote katika wizara ya afya, kwa sababu ukiangalia kama SRC imekuwa mojawapo ya kizingiti kikubwa sana kupata mwafaka. Inasema kwamba wauguzi ni watu ambao hawakusoma, ni wale wanaitwa unskilled people. Na mtu ambaye anaangalia maisha ya mtu, unamwangalia mgonjwa, unamkakua mpaka unatoa uamuzi vile utamhudumia huyu mgonjwa, unamuita kwamba mtu huyu ni unskilled, mtu ambaye hakwenda shule. Jambo hili limeghadhabisha sana wauguzi, na SRC inapofanya mambo haya haiwezi kuzungumza na sisi kama wauguzi. Wanakaa pale wanafanya uamuzi bila kutuangalia sisi. Ukiangalia pia mambo ya COG, Council of Governors, pia kuna utepetevu katika kufanya kazi na umeingiliwa na siasa za pande mbili labda. Na kule secretariat pia kuna mambo yao yako kule COG secretariat. Unajua kuna Council of Governors ambao ni magovernors na kuna COG secretariat ambayo inaongozwa na wale ambao wameandikwa na serikali. Kwa hivyo wao pia wako na shida zao, wanaingiliwa na misukumo ya biashara ya kutoka nje. Kwa hivyo wao pia wanasukumwa kwamba mgomo huu usiishe, ili wale ambao wanafanya biashara kwa sababu ya huu mgomo waendelee kupata pesa. Na ndio unaona shida iko kubwa, kwa sababu ukiangalia vizuri sana ni kwa nini, kwa mfano, mwalimu ambaye ako na certificate na muuguzi ameenda shule miaka miwili, na muuguzi ambaye ako na certificate ameenda shule miaka mitatu. Muuguzi anahudumia mgonjwa, akifanya makosa mgonjwa atakufa. Mwalimu akipea alama mwanafunzi ambayo haifai, hiyo yaweza kurekebishwa hata baada ya mwaka mmoja. Uliona hivi karibuni Makerere University imeitisha vyeti virudi huko, makosa yalifanyika. Lakini je, muuguzi akifanya makosa na mgonjwa afe, anaweza fufuliwa? Na unaona sasa hivi SRC imesema kwamba muuguzi amewekwa viwango vitatu chini ya huyu mwalimu ambaye ako na certificate. Unaweza kuona kwamba haya mambo kweli si job evaluation. Hii ni vita ambayo SRC imefungua dhidi ya wauguzi.
Naam, tuje kwako Amos, kama wanafunzi ambao wanataka kuingilia katika sekta hii ya utoaji huduma za matibabu nchini. Je, nyinyi mko vipi?
Kwanza
Na unapoangalia hali ilivyo katika hospitali za umma humu nchini, unatamani kufika hapo?
kabisa hali ilivyo sasa ni kwamba athari za huu Mgomo wa uuguzi hazijaangaziwa kwa kina vile zinavyojitokeza katika hali halisia. Hii kwamba Zubeda, wauguzi wale ambao wanahudumu katika hizi wadi ndio wauguzi wale wale ambao wana huduma ya kwa lugha yenyewe nasema kufunza na kuwasaidia hawa wanafunzi wa uuguzi katika mafunzo yao ya kila mara wakiwa kule hospitalini.
Hayo mafunzo yanaendelea kwa wale ambao mnataka kuingia katika sekta hii, wale ambao huwa mnaenda kutafuta training katika hospitali, shughuli hiyo inaendelea ama pia imekwama?
Hiyo shughuli imekwama kwa sababu bila muuguzi hospitalini ni jambo wazi hakuwezi kuwa na mafunzo yakiendelea. Kwa maana wanafunzi wa uuguzi wanajifunza kutoka kwa uuguzi walio hospitalini. Hii kwamba wauguzi wasipokuwa hospitalini hakuwezi kukawa na mafunzo yakiendelea. Hii sasa imechukua miezi 4 sasa bila mafunzo yote kuendelea.
Kwa hivyo inakufanya unahisi vipi? Kwa sababu kama mtu ambaye amekuwa shuleni unataka kujifunza kuwa muuguzi na unakaribia kumaliza masomo yako nadhani. Je, inakufanya unahisi vipi? Unatamani kuingilia sekta ya huduma za matibabu nchini?
Kwanza kabisa inakufanya na kutoa ile ari na motisha ya kuendelea na ile azma ya kuingia katika hii taaluma ya uuguzi ambayo wengi wetu tuliingia ndani na ule moyo wa kusaidia taifa na kupeana huduma zinazohitajika. Tunapoona vile wauguzi wanavyohangaishwa, vile serikali inakataa kuja kwenye meza na nia njema ili kusuluhisha haya mambo, kidogo sisi inatupa wasiwasi sana.
Naam, Seth, tukiangalia ile huduma ambayo muuguzi anatoa kwa wale wagonjwa kwa siku, huwa mnahudumia wagonjwa ngapi kwa mfano, ili tujue kwamba kweli kuna hatari katika hospitali zetu?
Wajua kwamba hivi leo tunavyozungumza zaidi asilimia 98 ya watoto hawajapewa chanjo kwa muda uliopita miezi 4. Hivi tunavyozungumza ni kwamba taifa sasa gurudumu ya yale hatua ambazo tulikuwa tumepika mbele kwa zile huduma ambazo tunatoa kama za chanjo kwa maradhi ambao yanaweza tu kuzuiliwa kupitia chanjo, tumekuwa sasa na hatari kubwa kwamba hivi karibuni kutakuwa na ugonjwa wajua Kiswahili ni ngumu. Kwa hivyo utaniruhusu niseme haya magonjwa kwa Kimombo.
Ni sawa.
Ugonjwa kama diphtheria, ugonjwa kama measles, ugonjwa kama poliomyelitis. Hii magonjwa sasa itaanza kurejea. Tayari nimesikia ripoti zimeanza kuripotiwa kutoka kule pwani kwamba dalili za watoto kupata ugonjwa wa polio zimeanza kuonekana. Kwa hivyo watoto zaidi ya nusu milioni hawajapata chanjo kwa miezi 4 iliyopita. Kwa hivyo hii ni hatari kubwa sana kwa wananchi wa Kenya. Kenyatta hospitali ukiangalia kama Kenyatta peke yake hupata zaidi ya wagonjwa 5,000 kwa siku moja. Kwa hivyo ukiangalia Kenya nzima utasema kwamba ni wagonjwa zaidi ya 200,000 au 300,000 ambao huenda katika hospitali zetu kote nchini. Hawa wagonjwa wanaumia sana, wanashita, chanjo zimesimamishwa, hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Vile umesikia mwanafunzi akisema, hakuna mwanafunzi anaweza kwenda hospitali bila kuweko na muuguzi ambaye amehitimu na ako na cheti cha kutoka Nursing Council of Kenya, kwa sababu hao wanafunzi wanafanya chini ya vyeti vyetu. Makosa ikipatikana kwa mgonjwa, mwanafunzi hawezi kuulizwa. Mimi ambaye nimehitimu ndio ninaulizwa, kwa sababu mimi ndio nampatia mwelekeo, fanya hivi, patiana hii dawa, patiana hii. Kwa hivyo nikimpa mwelekeo ambao si sahihi na mwanafunzi afanya makosa, mimi ambaye nimehitimu ndio mimi nitanyang'anywa certificate yangu. Kwa hivyo huyu mwanafunzi kulingana na sheria ya Nursing Act hastahili kupatikana hospitali kama mgomo unaendelea, kwa sababu hana certificate ya kupractice.
Na tunapoangalia mfano kaunti ya Uasin Gishu wamesema kuwa wao wauguzi wamerejea kazini. Je, kwani kuna mvutano, kuna tofauti baina yenu au inakuwa vipi kwamba kuna mahali ambapo wauguzi wamerudi, kwingineko mmesema kwamba hamrudi kazini? Tatizo liko wapi?
Uasin Gishu kulikuwa na utatizo ya uongozi. Wale viongozi walinunuliwa na serikali, na hata hivi tunapozungumza kuna wale nurses wa Uasin Gishu wameleta petition katika ofisi yetu, wanasema kwamba wanataka uchaguzi utekelezwe kwa sababu hawawezi kuongozwa na watu ambao wamenunuliwa na serikali. Kwa sababu unajua kutoka nje na kwenda kwa mgomo si jambo rahisi. Kwanza haswa mambo ya wauguzi na mambo ya afya. Tunazungumzia kifo hapa. Watu wetu wanakufa, watu wetu wanateseka, na hakuna mwananchi aliye na akili timamu ambaye unaweza kukubali kuondoka watu wakufe na hauna kiongozi kamili. Kwa hivyo kule Uasin Gishu wauguzi wako pamoja na sisi, ni vile tu uongozi haupo. Na hivi karibuni mgomo utakapoisha, tutatimua hao wakora, Tuwatupe nje, alafu tuweke uongozi ambao utaongoza wauguzi vizuri, lakini na uhakika kwamba mgomo huu ukimalizika na tutie mkataba huu sahihi na kuhakikisha kwa mtu wa miaka 4 hakutakuwa na mgomo.
Na umetaja maneno ambayo yamenivutia pale. Umesema hivi karibuni mgomo ukikwisha. Kuna matumaini kwamba mgomo utakwisha?
Nina hakika mgomo utamalizika kwa sababu mimi kuna magovernors wengi sana ambao wanasema wako tayari kukaa na sisi, wako tayari kutia sahihi, mbali turekebishe tu mambo madogo madogo kwa vile tulikuwa tumesikizana kwa mambo ya majadiliano. Na sisi tumesema governors wengi na serikali nyingi za county government zinasema kwamba ziko tayari kutia sahihi, lakini wanasikizana, wanasema kwamba hakuna kaunti moja itatia sahihi kwa sababu mkataba ni wa kitaifa. Kwa hivyo serikali nyingi za county government zimetekwa nyara na Council of Governors. Hawawezi wakatia sahihi, na wanasema kule Nairobi kwamba hawezi kukaa chini kuongea na sisi. Wanadanganya vyombo vya habari na wananchi kwamba tumesema wauguzi waende waongee na serikali ya county government. Lakini serikali ya county government nasema mimi niko tayari kutia sahihi, lakini hatuwezi tia sahihi kwa sababu mkataba ni lazima uwe sawasawa katika nchi yote kwa ujumla. Mimi niko na matumaini kwamba lazima tutakaa chini, tutazungumza, mgomo huu utakamilika na hakuna vitisho hata kufungwa. Mimi niko tayari. Mimi siwezi kukubali kurudisha wauguzi kazini ikiwa wanaitwa kwamba wao ni wapika chai. Kwa sababu ile rating ilitolewa na SRC iliwekwa wauguzi katika viwango ya wale watu wa kupika chai, na hatuwezi mpaka tuheshimiwe ikiwa wanasema hatuna maana katika nyanja ya afya. Ni kwa nini hospitali zimefungwa?
Naam, Amos, wewe binafsi ungependa nini kifanyike katika sekta ya afya nchini?
Kwanza kabisa, kulingana na hali iliyoko sasa hivi, jambo la kwanza tungependa kwanza serikali, tukianza na serikali ya kitaifa, kwa maana tukizungumzia mambo haya ya mafunzo ni jukumu la serikali ya kitaifa, si jukumu la serikali za gatuzi. Waje kwenye meza wakiwa na nia njema na waweze kujadili haya masuala ambayo viongozi wa chama cha wauguzi wanajaribu kuyatetea. Kwa sababu ukiangalia haya masuala ni ya ukweli kabisa, na ni masuala ambayo hatuwezi kuyasema kwamba ni masuala ya kisiasa ama masuala ambayo hayana misingi yote. Haswa hili jambo la kujaribu kuwafanya wauguzi kuonekana kama hawana kuwa unskilled. Hilo ni jambo ambalo ni la kughadhabisha sana, ni jambo la kudharau na kubagua taaluma ya wauguzi, kwa sababu haiwezekani kwamba kama hawa wauguzi ambao wanaenda miaka 4 katika chuo kikuu watoke pale waende internship mwaka mmoja wahitimu, na kuna wale wanaenda miaka 3 nusu katika cheti cha diploma wamalize wakuja wahitimu, na waite kwamba hawa watu ni wale unskilled. Hivyo basi sisi kama wanafunzi wa uguzi hatukubaliani kabisa na hii hali.
Naam. Naam, Seth, kwa sekunde moja, mazungumzo yanatarajiwa kuanza lini tena?
Umesikia jana waziri akisema kwamba hatafungua mazungumzo na chama chetu mpaka turejee kazini. Sisi tunamwambia kwamba sisi hatutarejea kazini mpaka tutie sahihi, tuwe na mkataba ambao tumekubaliana. Hakuna kurejea kazini hata kidogo. Siwezi kusema mazungumzo yataanza lini, yanaweza anza leo ama kesho au mwaka ujao.
Naam.
Tutangoja mpaka yazungumzwe, tutie sahihi mkataba huu ndio turudi kazini.
Naam, shukran sana Seth Panyako na Amos Wekesa kwa kutueleza kuhusu kile ambacho kinaendelea katika sekta ya afya nchini, na pia nasema shukran za dhati kwa wanahabari wetu ambao wameingia katika sehemu mbalimbali za nchi kutathmini hali ilivyo kuhusu huduma za afya tangu mgomo wa uuguzi kuanza. Nasema asante sana. Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi, tutajaribu kumfikia waziri wa afya aweze kutueleza kutoka upande wake pia kile ambacho kinapangwa katika wizara hiyo. Jina langu ni Zubeida Koome, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya sina la ziada. Nampisha Mashirima Kapombe kwa taarifa za KTN leo. Kwa heri kwa sasa.